Life Fitness Showtime.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa katika ukumbi na gym ya
Nani Sifa Boxing.
umeona ya inaitwa Sifa Boxing Club.
Sifa Boxing.
Tuko hapa katika gym ya Sifa Boxing Club. Niko na kocha hapa ambaye anaitwa umeona, ambaye ni kocha kusema kweli, yeye ni kocha mmoja wapo makocha maarufu wa hii gym, akishirikiana yeye na kocha Edo Boy, au sio?
Saburi Shabani.
Mpo wote hapa wewe na Edo Boy?
Tupo wote pamoja.
Ya, kwa hiyo yeye pamoja na Edo Boy ndio makocha wa hii gym, na nimekuja kutembelea gym hii ili kupata taarifa kuhusiana na pambano la tarehe 27. Katika pambano hilo kutakuwa na pambano la 36 Mieusho Chichimame kutoka Kinondoni atakayecheza na Habibu Pengo, lakini vile vile halikadhalika kuna mapambano mengine makali ya utangulizi ambayo kusema kweli hayo mapambano ni kama vile zote ni main card. Pambano hilo ni kati ya Emmanuel Mwakyembe ambaye atakayecheza na Beka Ustaz au Bakari
Bakari Ustazi.
au sio Kaskazi ambaye atakayecheza na Beka Ustaz anayetoka pale maskani yake Manzese au sio Manzese au sio?
Manzese, anatokea Manzese.
Ya, lakini vile vile hizi ni gym ambazo kusema kweli zina maboksa wazuri na wenye mvuto mzuri na wenye mechi zao nzuri na miongoni mwa mechi ambazo zitakazosubiriwa na mashabiki na wapenzi wadau siku hiyo katika uwanja wa Kines Shekilango ni hii mechi ambayo atakayecheza Emmanuel Mwakyembe na Beka Ostaz. Bana, huyu ni kocha wa Emmanuel Mwakyembe ambaye vile vile tunapata taarifa za boksa wake kabla tujaongea na boksa mwenyewe ili aweze kutueleza hali kadhalika maandalizi ya bondia wake kuhusiana na pambano la tarehe 27 uwanja wa Kines Shekilango. Ili pambano ilikuwa linachezwa Masaki, lakini mechi imeahirishwa huko kwenye pande za watu wa wazungu, imeletwa Uswazi kabisa, ambaye ndio maskani yetu huku. Umeona? Kwa hiyo tunaamini kabisa siku hiyo Waswazi watakuwepo wengi, kwa sababu mechi hii imechezwa katika maskani yao, ni karibu kabisa na watapata burudani nzuri sana kutoka kwa maboksa wao ambao wanawapenda na kuwategemea zaidi kuonyesha mchezo mzuri siku hiyo tarehe 27.
Kwanza nashukuru kiongozi kwa kutembelea katika gym letu hapa la Sifa Boxing. Bwana, kwanza kabisa ningependa kuambia mashabiki zangu kwamba mpaka dakika hii namalizia vitu vidogo vidogo, lakini tayari nishaiva, nipo tayari kwa ajili ya kupambana, nipo tayari kwa ajili ya kumpiga Beka Ustaz. Atoboi. Atoboi Mwakyembe naongea, narudi tena kwenye lingi Mwakyembe nakwambia Beka utoboi, fanya unavyofanya, lakini mashabiki nyumbani hapo Kinesi mje kwa wingi. Najua hapo wote kanda kutoka Manzese, si Kimara, si Mbezi, kutoka Sinza, si wapi wapi, hapa tuseme tuko katikati ya Dar es Salaam. Kwa hiyo nadhani mtakuwa wengi sana. Na nimependa sana kusikia kwamba fight ipo inafanyika Kinesi, tofauti na Masaki. Masaki kule nadhani wangeenda wachache, lakini hapa watu wengi mtakuja. Njooni muone Mwakyembe anafanya nini. Nimerudi tena na miezi 6 sijapigana kwenye lingi. Nimerudi tena. Njooni muone nitakachokifanya hapo. Kazi kazi.
Bana, naamini kabisa kazi itakuwa nzuri na mechi itakuwa nzuri zaidi. Tena ipo hapa hapa maskani yetu kabisa, kutokana na kwamba mechi imesogezwa kutoka kule Masaki kwa wazungu, imesogezwa maskani, yani sehemu ambayo unaona ni maskani zetu kabisa. Kwa maana hiyo mimi naamini kabisa na wewe vile vile utawaonyesha washikaji ambao ni wa maskani mchezo mzuri, au sio?
Hivyo hivyo, yani mashabiki zangu mje kwa wingi na ambao mnapenda kumuona Emmanuel Mwakyembe mje kwa wingi. Yani siku hiyo nitawafurahisha, afu siku hiyo yani zitapigwa mawe za hatari, yani zitapigwa ngumi ambazo mnazimeza kumkasema Emmanuel Mwakyembe kweli karudi upya, nitapiga mawe vyuma kinoma noma, yani
Yani vyuma vyuma vikigongana cheche.
Cheche kama kawaida ni mawe, ni yani kwamba yani Beka sika vizuri akipigwa kwenye taya. Mbona siku ugali atafuni. Yani ugali mlaini lakini atafuna.
Lakini Beka Ustazi unamjua ndugu yangu?
Nampata Beka Ustazi, yani
anasoma dua yule.
Ndio asubuhi hata dua ndo kila kitu, yani kwamba dua ndo mpango mzima. Hata mimi mwenyewe upande wangu mimi kumwomba Mungu ndo kila kitu. Mambo mengine ya ziada, lakini nakwambia Beka na ubeka wako na unini utoboi, yani hivyo. Yani weka mkubwa utoboi kwenye upande wa ndonga.
Pamoja na dua zake hizi.
Utoboi Beka nakwambia kweli, yani utoboi Mwakyembe nimerudi tena. Yani ukipigwa jabu, yani ukipigwa jabu utahisi right itakapokuja mwenye utatafuta njia.
Bana kocha, mambo vipi?
Bana mambo poa bwana.
Hebu tuambie kuhusiana na kadhalika tarehe 27 boksa wako Emmanuel Mwakyembe atakayecheza na Beka Ustaz, unatuambia nini? Una kipi cha kuongea?
Kwa kweli mimi nashukuru bwana bondia wangu Emmanuel Mwakyembe yupo vizuri sana. Nashukuru akafanya mazoezi vizuri na ana hamu ya gemu, muda wowote ana hamu ifike ili aweze kuonesha uwezo wake yani. Ana kiu kikubwa sababu ana muda kama miezi 6 hivi hajacheza game. Kwa sasa hivi ana hali kubwa sana ya game. Kwa hiyo naomba tumemfanyisha mazoezi vizuri na hapo yupo katika hali nzuri, morali mkubwa, ana hamu sana ya game. Anaomba siku ifike hiyo basi aweze kumaliza mambo.
Vizuri sana. Lakini kama kadhalika unavyoona Beka Ustazi ni mkazi wa Manzese. Na naamini kabisa Emmanuel Mwakyembe na mwenyewe ni mkazi wa maeneo haya, au sio man? Nategemea hii mechi itakuwa na mvutano mkubwa wa mashabiki wa pande hizi hizi za Manzese, au sio?
Sawa sawa.
Je, una kipi cha kuambia mashabiki na wapenzi wa ngumi asasa kwa upande wenu? Wategemee nini kutoka kwa boksa wako na jimu yako nzima kiujumla?
Kiukweli bwana, mimi nachoomba wapenzi mashabiki waje kwa wingi, waje kuona mchezo unavyokuwa mzuri. Mchezo ni mchezo mzuri, mchezo wa kukamiana, watu wana hali nzuri, na kwa muda mrefu nafikiri Emmanuel Mwakyembe alikuwa anamtafuta Beka Ustazi. Kwa nachoomba watu waje kwa wingi, waje kushuhudia mawe yanavyopigwa ni.
Kazi.
Mawe ya ustadi mzuri, mawe ya ufundi, waje kwa wingi, waje kushuhudia kazi inavyofanyika ni.
Asante sana. Kwa upande wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, una kipi cha kuiomba na kuisisitiza juu ya mchezo wa boxing ili mabondia wa hapa nyumbani waweze kufikia malengo mazuri na waweze kufika katika hadhi nzuri zinazostahili kimataifa?
Kikubwa tunachoomba bwana, serikali yetu iweze kutusaidia, iweze kusimamia mchezo, inaweze kufuatilia kwa hali na mali kama wenzetu jinsi wanavyofuatilia kwenye mpira. Nachoomba viongozi, mawaziri, waziri wa michezo waweze kufuatilia kwa hali na mali, watizame, sababu ngumi ndizo zinatoa, ngumi ndizo ambazo zinazoleta sifa ndani ya nchi ya Tanzania tofauti na mpira. Unachoomba waweze kuisimamia kwa hali na mali, kutizama mabondia wetu jinsi wanavyocheza, uongozi uwe imara. Tashukuru sana bwana, tusimamie hivi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.